Na waendeshaji bodaboda wanalalamikia kuhusu ongezeko la wizi wa pikipiki na kusema kuwa zaidi ya pikipiki 30 zimeripotiwa kuibiwa katika muda wa mwaka mmoja uliopita, swala ambalo limewafanya waendeshaji hao kutafuta mbinu mbadala za kulinda pikipiki zao.
Kizaazaa kilizuka mjini Kitengela baada ya watu kadhaa kukusanyika kushuhudia kisa cha kushangaza ambapo pikipiki inayosemekana ilikuwa imeibwa juma lililopita kurejea na kuonekana ikijiendesha na kujiegesha kandoni mwa barabara.
Niliona maajabu ingine yenye sijaiona. Pikipiki iko kwa uteo na iko juu inapepea. Na hiyo nakwambia ukweli. Sasa wewe kama unapinga, mimi ndio niliona pikipiki iko juu. Mimi kufikisha customer kurudi ati hii pikipiki ni ya wizi.
Mwenye pikipiki hiyo anasemekana kuvamiwa na wateja aliokuwa amewabeba na kumnyang'anya pikipiki yake.
Aliambiwa na customer mmoja asimame. Lakini penye walikuwa ilikuwa ni giza na ni kichaka, akakataa kusimama. Alipokataa kusimama akaangushwa na makastoma na ilikuwa kwa maji. Venye aliangushwa akafunikwa na sweta kwa uso. Venye alifunikwa yeye akakaa chini akalose fahamu, akakaa chini kama dakika 20. Kurudi to normal senses akapata hana pikipiki.
Waendeshaji pikipiki katika eneo hilo wanawataka maafisa wa usalama kutekeleza juhudi zai za kuwalinda kutokana na wizi, kwani unawatatiza vijana wanaong'ang'ana kujitafutia riziki.